Hapa kuwashika mkono hii senta ambayo inalea watoto yatima ambayo inaitwa Maunga. Kwa KCB Bank sisi tunauelewa huu mwezi ni mwezi ambao unapaswa kurudisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa kwa wale ambao ni wahitaji. Sisi tukiwa kama bank tumekaa kwenye ule upande ambao angalau Mungu ametujalia, na lakini kuna wale ambao wako kwenye jamii ambao wanapata shida na wana uhitaji. KCB Bank tunaliona hilo, tunaliona kwa watoto yatima, na tunajua kabisa kwamba malezi ya watoto ni magumu sana, hasa anapokuwa ni mtu mmoja ama wawili ama kituo kama hivi kulea watoto hawa ambao nimeambiwa wako kama 36 hivi, na naona wengine ni wadogo sana. Kwa KCB Bank, kwa hiyo tunafanya vitu kama hivi kwa mwezi huu wa Ramadhani ambao ni mwezi mtukufu, ambao ni ule mwezi ambao Mungu anataka umrudie, ni ule mwezi ambao Mungu anataka utoe, ujitoe kwa kile kipato ambacho umekipata. Unaweza ukawa hujapata sana, lakini umepata zaidi ya mwingine. Kwa hiyo unatakiwa utoe huko. Kwa hiyo kwa KCB Bank tunafanya hivi kwa watoto yatima, lakini pia tunafanya katika vijana, tunasaidia vijana kupata kuwafundisha shuleni hasa kupitia VETA ili vijana hawa wapate kujiajiri na wengine waajiriwe. Na kwa nini tunafanya hivyo? Hiyo ni endelevu sana, kwa sababu vijana ndio wenye watoto kama hivi wengine. Kwa hiyo hao vijana wakipata uendelevu wakasoma wakawa na kazi zao ama biashara zao, then vijana watoto wadogo kama hivi kwenye jamii ambao hawana wazazi, ambao wanahangaika na maisha, watasaidika hivyo. Kwa hivyo KCB tunaliona hivyo. Na pia tunaangalia upande wa wanawake pia. Tunawasaidia na wanawake kujikimu, kuwafundisha waweze kuendesha biashara ambazo ni endelevu. Na hapo pia mwanamke ukishamsaidia na biashara endelevu, ina maana na uzao wake unafaidika pengine na wajukuu zake, na hiyo itapunguza pia watoto ambao wako mtaani kama hivi. Kwa leo KCB Bank hapa tumekuja kusaidiana na Maunga Center kulea watoto angalau basi mwezi huu. Kwa hiyo hapa mbele yetu mnaona kuna vifaa ambavyo vinaletwa hapa, vyakula mbalimbali, ambapo ni mchele kilo 300, maharage kilo 150, tambi kilo 100, sukari kilo 75, mafuta ya chakula lita 40, chumvi katoni 3, unga wa ngano kilo 25, na jumla ya hiyo pesa ni 2,352,000 ambayo tumetoa leo kuwasaidia vijana. Tunaamini kabisa kwamba mwezi huu angalau na wenyewe watafurahia kufuturu kama wengine ambavyo wanafanya. Kwa hili namshukuru Mwenyezi Mungu na kusema asante sana, na Maunga wanaolea kituo hiki tunawashukuru sana kama KCB Bank kwa hili jambo ambalo ni jema hata mbele ya Mwenyezi Mungu kulifanya.
Naitwa Amur Nur, ndio mkuu wa kitengo cha KCB Sahal Banking ambao tunatoa huduma za kibenki ambazo zinafuata sheria za Kiislamu. Leo kama siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika hapa wote tukiwa na afya njema kuweza kutimiza ahadi ambayo tulikuwa tumetoa kipindi hiki cha Ramadhani, ambapo sisi Waislamu wote tunafunga, tunasema basi ukimfuturisha mwenzako ambao naye amefunga utapata ujira sawa sawa na ule ujira ambao yeye amepata katika kufuturu kwake. Kwa hiyo sisi tumechukua hilo jukumu tukasema kama benki, tulipomsikia hapa mkuu wetu ameongea wa masoko kwamba ni muhimu sisi kama benki tuweze kurudisha kwenye jamii kile ambacho tunakipata katika kipato chetu. Sisi kama KCB Sahal Banking tumeenda mbele zaidi, tumesema tusiwaache wenzetu nyuma ambao pengine walikuwa wanapata changamoto mbalimbali za kufanya uchumi wao uendelee katika kutumia huduma za kibenki. Tukaleta hichi kitengo cha KCB Sahal Banking ambacho kinatoa huduma za Kiislamu za kibenki ili kuwawezesha sasa wale ambao hawawezi kuchukua fedha kwa kawaida, wanabidi sasa wachukue kwa mujibu wa matakwa ya Qur'ani, matakwa ya sharia, basi wanaweza wakaja KCB Sahal Banking na tukaweza kuwapatia wanachohitaji kwa bei nafuu, na wanaweza wakafanya biashara zao wakakua. Pamoja na kusaidia jamii kupitia KCB Foundation, tulivyosikia hapa kupitia wanawake, vijana, tunaweza kuinua jamii kwa pamoja na kusaidia watoto kama hawa mayatima tuliokuwa nao hapa kituo cha Maunga. Kwa kweli tunawapongeza sana wale ambao wanashughulikia hili jambo na wanalisimamia kila siku katika kituo hichi, na tumesikia wito wao, sio kituo hichi tu kwenye nchi ya Tanzania ambacho kinahitaji msaada, wako wengi zaidi, na hii inakuwa ni kama mfano wa kuigwa Na mataasisi mengine ili tuweze sasa kufikia jamii kwa nguvu zaidi na tuweze kusaidiana nchi yetu iweze kukua. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutupa nafasi hii na tunawakaribisha KCB Sahl Banking. Tuna huduma za miamala, tuna huduma za ufadhili, yani financing, tuna huduma pia za kuwekeza. Kwa hiyo mnaweza mkakuza biashara zenu pamoja na KCB Sahl Banking.
Maunga. Nina furaha leo kuwapokea wageni benki ya KCB. Kwa hiyo tumepata mizigo mizuri kabisa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Lakini Ramadhani tu sio, na siku zingine pia tunaomba na tunashukuru zaidi kufikia wageni hao na kutusaidia msaada huo. Kwani na benki zingine tunaomba wafike vile vile kama walivyofika wao. Na watoto yatima hapa kibao kama watoto. Na msaada mwingine tunaomba, tumepata uwanja. Uwanja ule tuliopata ni uko Bunju B kama eka 2.5. Tunaomba sana mtusaidie kujenga sasa. Kujenga, mtu ataotoa akisikia mkilio hicho atusaidie matofali, mabati, simenti, mchanga. Tunaomba sana sana, karibuni tena. Basi mtumie namba hiyo 0784934719 Maunga. Hiyo mkitumia inafika. La kusema tunataka nikaone ile sehemu, ukifika hapo unapelekwa bila kuwa na matatizo. Karibuni sana, watoto ni wetu wote, kwa sababu ndivyo ilivyo.